Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, nikukaribisha ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakuletea update zote za kimichezo, kiburudani na zile za kijamii. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada kituo hiki, na nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali ndiye ambaye anakupa vitu ambavyo unaviona kwenye skrini yako na mambo mengine ambayo yanaonekana kwenye machoni mwako ambayo ni mazuri sana kufurahisha. Mwamba ndio anahusika kwa namna moja ama nyingine. E bana, leo hii hapa bana nimekutoa kidogo kwenye upande wa music au filamu na kukuleta kwenye upande wa modeling. Ni moja kati ya sanaa ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Kuna Warundi ambao sasa hivi wamejikita kwenye masuala ya mavazi na kuweza kuwa wabunifu na mambo mengine ambayo yanahusiana na sanaa hiyo. Bana, nina mwamba ambaye unamuona hapa karibu yangu, anafahamika kwa jina la Papin Tokoos. Ndio nimemwona kwenye akaunti yake ya Instagram atumia jina hilo. Mwamba ametoka South Africa na yupo hapa nchini Burundi. Hatujui amekuja kufanya kitu gani, hatuelewi kwa nini yupo hapa. Hayo na mengine mengi utakwenda kuyafahamu hapa hapa. Usikaa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu kile ambacho amekileta kutoka South Africa. Mambo vipi mzee baba?
Ah, poa sana.
Upo vizuri?
Niko fresh kabisa.
Eh bana, you look, yani look yako iko vizuri sana.
Asante bro, tunajikaza tu.
Na hii hapa huwa inakuchukua muda gani mpaka uonekane hivi?
Nimenichukua muda karibuni hata miaka 7.
Miaka 7.
Yeah, mpaka ujitengeneze. Yeah.
Na kitu gani ambacho cha kuzingatia kwa yule ambaye anapenda labda hawe kama wewe, azingatie kitu gani?
Ni timing tu, ni muda na wewe mwenyewe kujitengeneza tu.
Okay.
Basi. Yeah.
E bana, kwenye akaunti yako ya Instagram unatumia jina la Papin Tokoos. Sasa sijui kwamba ni jina ambalo wewe lako la kibiashara au una jina jingine ambalo baba na mama wakupatia?
In short ni jina ya kibiashara.
Jina la kibiashara.
Yeah, lakini full name ni Mbazumutima Papin.
Okay.
Yeah.
Na upo South kwa muda gani na kwa nini uko Burundi?
Sauzi na miaka 7 Sauzi.
Miaka 7.
Yeah.
Ushakuwa mwenyeji baba.
Si unajua tena brother. Yeah. So last year nimekuja Burundi na mwaka tena nimekuja Burundi, masuala ya kazi tu.
Masuala ya kazi.
Yeah.
Na kuna ni issue yoyote ambayo inahusiana na modeling, kwa sababu nimeona kwenye akaunti yako unajihusisha sana modeling na ubunifu wa mavazi, unaona, kwa sababu umetupia mitupio ambao kwa wale ambao ni wapenzi wa mnachezea sana Instagram, unaweza ukaingia Instagram, anapatikana kwa jina la Papin Tokoos, utaona mitupio fulani ambayo amepiga mwamba, yupo vizuri sana kwenye upande huo. Nataka kujua modeling umekuja kufanya hii hapa Burundi au kuna issue tofauti na hii?
Okay, kuna project ni kwanza tufungue na wakina Eve Melody, I don't know, ni Best Music, eh?
Naona wale mwamba.
Yeah, kuna project tunao tutafanya nao, naona karo tungefanya mwisho wa mwezi. Wakasema budget yao sio nzuri hadi mwezi ujao.
Mwezi ujao. Kwa hiyo uko hapa mpaka mwezi ujao.
Yeah. Nasafiri karibuni tu.
Nasafiri tena. Sasa hiyo project itafanyikaje?
Yeah. Nitarudi tena after one month nitarudi.
Okay. Na unataka kuniambia kwamba wale mwamba wamekutoa South Africa mpaka hapa kuja kufanya hiyo kazi?
Sababu kuna vitu vya prepare South. Kuna fashion week itaendelea South. So kuna vitu vya menituma nije nichukue ili nikafanye show.
Baadaye uende ukafanya.
Yeah.
Na kule unatambulika kama Msauzi au unatumia tu uraia wa Burundi?
Mimi Mrundi.
Unatumia uraia wa Burundi.
Tumia Mrundi kabisa.
Na sio issue sana. Ubaguzi nini?
Natumia na work permit, so wanisumbui sana.
Okay.
Yeah.
Na kwa yule ambaye hafahamu kazi ya modeling ni kitu gani, kwa maneno mafupi unaweza kumwambia nini?
Modeling kwa Kiswahili.
Hamna, hata kwa lugha ambayo labda ni nyepesi kwa kuzungumza.
Modeling in short ina include vitu vingi sana. Mavazi, muonekano, kila kitu. Yeah, lakini mimi kiupande wangu niko sana kiupande wa mavazi.
Kwa upande wa mavazi.
Yeah.
Na wewe unabuni kabisa mavazi.
Yeah, sababu ukiangalia asilimia ya wachezaji wa South mimi nawavisha.
Wewe ndio unavika.
Yeah, nitakupatia Instagram jina zao uangalie utaona. Yeah.
Na wewe unatumia kuna kampuni fulani ambayo unaifanyia kazi au ni wewe binafsi unajitegemea huko huko tu?
Yeah, kiupande mwingine ndio maana unaona nimecreate, nimechukua jina ya msanii mkubwa wa Kongo anatumia Fally Ipupa kama ile Tokos, nikaitumia nikaicreate. Sasa kila mtu anataka kuvaa Tokos.
Kwa hiyo una brand yako tuseme ambayo inafahamika Tokos.
Yeah, nimechukua tu idea na mimi nikaitumia.
Na unafanyaje kazi sasa watu wakitaka labda kutumia brand yako au kutumia mavazi yanatokana na wewe, kitu gani ambacho unakifanya?
Hiyo ni masuala ya kibiashara sasa. Mwenye tufanya naye kazi anakuja DM tunaongea.
Okay.
Yeah.
Na tuseme kwamba Burundi kwa wewe unavyoona tasnia hii ya modeling unaiona wapi au sasa hivi iko vipi?
Sio mbaya sababu kuna wakina Elmodo, kuna vijana wanajikaza. Yeah, vijana wengi sana wanajikaza. Yeah.
Au una hata wazo la kusema labda kuna unataka kuchukua watu wawili watatu ili uweze kufanya nao ukawe kama timu au labda uwasimamie?
Hizo idea zipo. Lakini tunajua sasa hizi vitu za COVID, macorona vimeharibu kila kitu.
Karibu vitu vingi sana.
Yeah, lakini nikishamaliza project na Best Life then hapo tutaendelea. Yeah.
Na wewe unashiriki kwenye nani music video hizi, unashiriki sana huko?
Ya mkongomani mmoja ndiye nimewahi kushiriki. Yeah.
Anaitwa nani?
Sijui ni kwa nikumbuke jina lake. Anaitwa
Ilikuwa kama video king au kawaida tu ile kwenda kama extra?
No, ni show tu.
Okay.
Yeah, just appearance. Yeah.
Na kwa sababu hii ni sanaa ambayo kiukweli ina changamoto zake. Sijui kama kwa upande wako wewe labda kuna changamoto ambazo unakabiliana nazo, sijui.
No, sometimes eh. Yeah, unaweza ukaitwa kuna fashion show Cape Town. Ukafika venye mkoa umewasiliana mapato sio hivyo. Inabidi uache kazi.
Yaani kwa unaamua kuacha kazi unarudi tu home.
Yeah, so sasa hivi nimeamua nataka tufanye naye kazi, tuenda kimkataba. Hata kama ni kidogo lakini tumeandikiana.
Okay.
Yeah.
Kwa zamani ulikuwa tu unafanya for nani, unataka unafanya tu kwa ajili tu hiyo.
Yeah.
Bana tukubaliane tu utanipa hivi mimi nitakuja.
Yeah, ndio hivyo.
Kifika kule mambo ni yanakuwa tofauti.
Yeah.
Da, ise. Pole sana kwa sababu hii kitu hata wasanii huwa inawatokea sometimes. Mikataba inakuwa inasaidia katika hali ya kuondoa hizi hofu na sintofahamu ambazo zinaweza katokea kwa kazini ukiwa unapiga piga unatafuta ulaji. Niambie sasa kuhusiana na hii issue yako, shughuli yako hii. Una muda gani toka uianze na kitu gani ambacho mtu anaweza kujifunza kupitia hiyo miaka yote ambayo upo kwenye hii game?
Kwa sasa nina miaka 4.
Miaka 4.
Yeah, na kila mtu mwenye nimejaribu kumvisha amekubali. Yeah.
Kwa vizuri.
Yeah.
Ushakumvisha msanii wa Burundi?
Yeah, umoja tu.
Nani huyo?
Champagne.
Champagne.
Yeah.
Champagne. Nilikuwa naye bana.
Yeah. Sawa kumvisha Champagne. Wacheza mpira wakina Isa Vidic, wakina Manu ni wengi tu.
Bana wewe huwa unafuatilia muziki wa Burundi?
Yeah, sana.
Da, unafuatilia kweli? Huku South ukiwa kule unafuatilia kabisa.
Sana. Yeah, so kama nyinyi, kama umeposti, nimekufollow na upata moja kwa moja.
Unapata moja kwa moja.
Yeah.
Niambie kitu nani, ngoma gani huwa zinakuburudisha sana kutoka hapa?
Mara nyingi mimi wanafuatilia wa up ground, up yao wanakuja ndio mimi wanafuatilia sana.
Hawa ambao wanachipukia. Na nani hawa? Tuwasikie.
Kuna Jibo Jibanga, kuna akina Best Melody hao wote ni wa jamaa wangu.
Unao wanafuatilia.
Yeah.
Ma legend wewe hawakuambii kitu. Kina Lolilo sijui kina nani wao.
Wale ni wa brother, so nikawapinga lakini unaelewa.
Lakini wewe unagusia siku moja moja unaingia kuna nani?
Yeah, lakini Fizo ni wangu. Yeah, mara nyingi Fizo akija Sauzi, sio watu tunampokea.
Fizo.
Yeah.
Bana hivi ngoma za Burundi huwa zinachezwa South kweli?
Kwenye maklabu?
Club au tuende hata kwenye redio labda.
Na hapana. Sema kwenye zile club za kikimbizi wamemiss Farias wanampiga.
Kwenye redio. Wanapiga.
Yeah.
Na huwa zinapigwa mara nyingi au ni kidogo tu ina nani?
Hao wanapiga. Kama Farias
Na msanii gani ambao wanaongoza sana kwa kupigwa kule?
and Farias ndo akija anajaza ukumbi.
Farias. Okay.
Farias tu, yeah.
Hakuna mwingine wa kike wa kiume labda mwingine anaweza kuongezea.
Na Lolilo.
Lolilo.
Yeah.
Mwamba kwa sababu Mwamba na yeye kuna kipindi fulani alikuwa kwenda South sana kule.
Yeah, sasa wakuja kwenye show Lolilo na Fizo. Yeah.
Bana kuna watu ambao wao ni mapromota wa muziki na wao wanasaidia muziki kukua. Nataka kujua kwa upande wako wewe, hivi kitokea kwa mfano unasema bana mimi nataka niandae niingie kwenye business sasa ya muziki, labda uwe promoter nini na nini. Hivi promoter ana mchango gani kwenye muziki, anakukuza au kuushusha?
Kiupande wangu mimi huwa siweki pesa mbele. Huwa natengeneza kwanza brand na kuwa ile friendship, unaona? Sababu Champagne hakuwahi kunilipa, ni brother tu. Kuna watu wengi tu. So mtu akitaka kufanya naye kazi naangalia kwanza Venye yuko. Tunafanya kazi.
Okay.
Papi anataka uni support kwenye muziki na msupport tu. Sababu mimi safari yangu ya kuwa hivi nimesapotiwa na watu wengi sana.
Okay.
Yeah.
Bana, modeling ni moja kati ya watu ambao wanakuwaga na mionekano mizuri sana, ni mahandsome, yani ni wanawake wazuri warembo kibao, yani kinoma noma sana. Bana Mwamba, naona hata na wewe si haba, mambo ni mazito kidogo. Bana, niambie kuhusiana na kina dada, kwa sababu nyie watu ambao mnafanya hizi kazi huwa mna wadada wengi sana. Sijui kwa upande wako hii ikoje?
Unajua kila kitu kwenye maisha ni discipline. Kama una discipline ungeniona sasa ama tufanye interview mimi na wewe. Lakini discipline yangu mpaka sasa hivi 4 years ni miaka nyingi.
Upo vizuri yani. Hakuna dada ambao unasumbua twanga mimba sijui tatu mbili huko.
Yeah. Kiukweli na mtoto. Yeah, na mtoto na msauzi.
Lakini na uko kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano.
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa unaogopa nini?
Yeah.
Wanawake wa Kiburundi bwana wapo wengi hapa, yani wanarandaranda tu hapo wanakosa waume bana. Chukua hata mmoja uendelee South bana. Chukua hata mmoja uendelee South.
Muda ukifika sawa.
Dada zetu hapa Kiswahili wapo vizuri sana.
Muda utafika.
Tafika.
Sababu sasa hivi naanza kufanya kazi Burundi, South, Burundi, South. Muda utafika.
Bana, una usimamizi ambao kwa sababu nyinyi ni kama vile wasanii unakuta labda una management ambayo inakusimamia au una management?
Na management yangu ni marafiki zangu.
Okay, hata managers nini?
Lakini South niko under company
Ah, okay. Ni kama agency tuseme labda.
kama agency ya.
Okay. Na wao mnafanya kazi vipi hapo?
Kama vile kuna okay, acha nikupatie example. Kama kuna duka, nitakuonyesha hizo picha baadaye. Kama vile kuna duka wanataka wa modo, kuna picha wanawatumia picha zangu, wananichagua, tunafanya kazi.
Okay.
Company inachukua percent, mimi nachukua percent yangu.
Okay. Na wao wanakusaidia labda kukukuza tuseme.
Yeah, hiyo. Yeah.
Okay.
Nakusaidia sana sana. Kama hivi kuna hiyo ni nani kubwa sana Afrique du Sud. Yeah, najua hapo ya nitakuwepo.
Utakuwepo pale.
Yeah.
Bana, nikutakie kila la heri bana. Kama kuna lolote la kuongeza au labda kuna kitu ambacho sijakuuliza, unaweza, ni muda wako sasa kujiachia.
Asante kwanza kwa muda wako.
Na mimi nashukuru sana.
Mimi huwa nafuatilia channel yenu kila siku, ukiposti naipata kwenye simu.
Shukrani sana.
Yeah. So na Pro, DJ Pro ni mtu wangu kuanzia Masauzi.
Okay.
So
Unafanya naye kazi huyu mambo?
ni brother tu.
Ni blaza, okay.
Yeah, ni brother tu.
Okay.
Yeah. So kitu kile ningeongea sana sana, si unajua tunakuwa leo kuna kutakuja mwingine Papin. Unaona eh? So lazima tusapotiane sisi vijana tunasapotiana hivyo tu. Yeah. So mtu mwakitaka tufanye naye kazi aje DM. Sitamcharge.
Okay.
Yeah.
Wakina dada ambao wameona look kali hiyo tufanyeje? Na sisi tunaingia DM, sisi hatuji kwa ajili ya kazi, tunakuja kwenye mapenzi, tunataka mapenzi. Tunafanyaje hapa?
Kwa saizi
Usitubanie bana. Kina dada msitubanie, wasitubanie hapa. Tunakuja DM tu bana, unajua mimi nimekukubali sana nini vitu kama hizo.
in future watakuja, lakini kwa saizi niko focus kwanza na kazi.
Hakutaki hata mahusiano yale mbalimbali ya simu nini. Unajua yale ndio stress yale.
Kuna ile urafiki fresh, tunajuliana hali fresh, lakini mahusiano ile serious kwa saizi maybe in future, sijui.
Eh bana, dada zangu bana nimewatetea sana, lakini wewe njoo inbox tu kwa ajili ya urafiki, kwa sababu wana mwamba hapa kwenye upande wa serious, wewe naona tafuta mtu mwingine tu. Unaona, tafuta mtu mwingine.
Sijasema tafute mtu mwingine. So unajua kila kitu kinaanza pole pole.
Pole pole.
Tunakuwa tuko warafiki baadaye, you never know.
Okay.
Yeah.
Eh bana, shukrani sana.
Asante pia ndugu yangu.
Okay. Eh bana, ndugu mtazamaji wangu, tumefika mwisho wa kipindi chetu hiki ambacho kimekufurahisha, natumaini kimekufurahisha sana. Mimi ni mtumishi wako mfano mtangazaji, nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali ndiye ambaye anakuonyesha vitu ambavyo unaviona kwenye skrini yako. Ukiona nimeng'ara basi mwamba anahusika kwa namna moja ama nyingine. Mimi bana, tukutane katika vipindi vingine. Nikuache tu endelee na issue zako kama kawaida.
Platform Show. Platform Show.